Waziri wa Mawasiliano Eliud Owalo amesema hakuna tofauti zilizoko kati ya jamii mbili zinazoishi magharibi na eneo la Nyanza. Akizungumza katika kaunti ya Siaya alikuandamana na gavana wa Uasin Gishu Jonathan Bii. Owalo amesema hakuna tofauti kati ya jamii ya Luo na ile ya Waluhya ambazo zimefanya kazi kwa pamoja kwa muda mrefu. Kadhalika amesema jamii ya kutoka Nyanza imefurahia hatua ambazo rais amechukua za kuleta maendeleo kote nchini bila kujali mirengo au ni nani aliyempigia kura, ishara tosha kuwa anawajali Wakenya wote.
So all I'm appealing for, not just from members of Nomiya Church, but the entire Nyanza region, is for us to work with the government so that we can benefit from the opportunities which are available between President Ruto's bottom-up economic transformation agenda. Let us embrace peace. Elections will come in 2027 and we will go to the polls. But between now and then, let us work with the government so that we benefit from the opportunities available within the government. We have a whopping 138 individuals from Luo Nyanza who have been appointed into government by the president. That's something which is unprecedented. It has never happened since independence. We thank the president for that, because he has given us a sense of belonging in this government. Let us create an environment of peace so that the government can deliver on its agenda.